Hospitali ukipata nafasi kwenye hizi siku chache hapa, utapima hichi, utaenda na hii fomu, utapima hichi kipimo, sawa? Mara mwisho kunywa dawa ya minyoo ni lini?
Yeah.
Sawa, utafanya hizo vipimo. Yeah. Kwa sababu unakuta wakati mwingine inatokea hivyo, unakuta una blood infection. Umeona? Unakuta una blood infection. Kwa sababu hata kama ni mazingira, haitakii kuja design yako.
Okay.
Haitakii kuja design yako. Kwa hiyo mimi nitakupatia dawa, madoa itaisha. Sasa madoa imeisha ndio, lakini inabidi tuzuie pia na chunusi zisije, kwa sababu zikija madoa tena inarudi upya. Kwa hiyo tutakuwa tumetibu alafu tena unarudi Mbeya tena unaanza moja tena. Kwa hiyo utaona kama unachoka.
Okay.
Dawa ya kuondoa madoa nitakupatia na rutini nzuri ya kufanya uso wako urudi vizuri tena kwa haraka. Nitakupatia ambazo ni quick za kutoa madoa sugu. Hiyo ni sawa, lakini inabidi pia wewe kama wewe upambane kuangalia ni namna gani unazuia chunusi mpya. So chunusi mpya tutazuia kwa kujua chanzo. Ukipima hichi kipimo nilichokwambia, utajua chanzo cha tatizo.
Ni hospitali yoyote.
Hospitali yoyote unaweza kupata hichi kipimo. Lakini pia utakunywa dawa za minyoo nimekuandikia hapo. Utaenda tu pharmacy utaambia akupe. Utamwambia hivi, nina muda mrefu sana sijanywa dawa za minyoo. Kwa hiyo atakupa zile ambazo ni the best. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukafanya hata leo. Wewe tu mwenyewe ukianza kumeza utaona mapele inaanza kunyauka inaishia. Kwa sababu Dar es Salaam ndo kuna hali ya hewa nzuri ambayo ngozi inaweza ikawa nzuri. Ukiona inakataa na inakuwa too much like that, ujue kuna extra kitu ndani ya mwili wako ambacho kinasababisha pia.